Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sasa hivi huko mtandaoni bwana ni hili tukio la LULUDIVA, moja kati ya warembo ambao wanafanya vizuri sana katika tamthilia mbalimbali ikiwemo Jua Kali, lakini pia ni msanii wa mziki wa Bongo Flava. Nadhani watu wengi sana wanamfahamu LULUDIVA ni nani. Bwana, ni moja kati ya wadada ambao wako very charming, yuko very poa, yuko very cool. Lakini kitu ambacho kimekuja kushangaza watu ni kwamba tunafahamu kwamba LULUDIVA na Hamisa walishawahi kuwaga na ukaribu wakiwa kama wote wasanii, wakiwa wote kama ma celebrity, watu ambao wana influence kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini cha kushangaza ni kwamba HAMISA MOBETO tunafahamu kwamba alishawahi kuaga na mwanaume ambaye ni Mnigeria kama sikosei, lakini ni mtu ambaye hata kama sio Mnigeria lakini ni mtu kutokea Afrika Magharibi huko. Sasa huyu jamaa anafahamika kwa jina la Kevin na alikuwa katika mahusiano na HAMISA MOBETO kwa muda mrefu sana, na huyu jamaa alishawahi kumnunuliaga Hamisa Range. Umeona, moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana kipindi fulani hivi, kulikuwa kuna hii era ya maboyfriend wananunulia wapenzi wao Range Rover. Tukaona Harmonize naye pia akamnunulia Kajala Range. Tukaona kila mtu ambaye ana mpenzi wake mwenye fedha, basi moja kwa moja zawadi ambayo alikuwa anamnunulia ilikuwa ni Range Rover. So HAMISA MOBETO naye pia alikuwa ni moja ya wadada ambao walinunuliwaga Range Rover na huyu Kevin ambaye ni mfanyabiashara, anafanya biashara Dubai, lakini yeye anaishi huko Afrika Magharibi. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba walikaja wakaachana na HAMISA MOBETO. Baada ya hapo moja kwa moja mwanadada HAMISA MOBETO bwana akaingia katika mahusiano na Aziz Ki, kitu ambacho kilikuwa ni very surprising, na mpaka sasa hivi hapa tunavyoona tunaona kwamba penzi la Hamisa na Aziz Ki likawa limeshamiri na wawili hawa wakaja wakafunga mpaka ndoa. Umeona bwana? Na katika ndoa ya HAMISA MOBETO na Aziz Ki tunakumbuka huyu jamaa Kevin alishawahi kumpongeza HAMISA MOBETO, alimtakia kila laheri, lakini tokea alivyokuwaga katika mahusiano na HAMISA MOBETO, huyu jamaa amekuwa ni fan mkubwa sana wa Tanzania. Umeona? Amependa the vibe iliyopo hapa Bongo. Kwa hiyo moja kwa moja huyu jamaa akawa anakuja sana Tanzania, na hata katika harusi ya Juma Jux ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamealikwa katika sherehe hiyo. Sasa katika sherehe ambayo ilifanyika huku Dar es Salaam tuliona na yeye pia alialikwa katika sherehe ya harusi ya Jux na Priscilla. Tuliona huyu Kevin naye pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamealikwa katika hiyo shughuli. Umeona bwana? Kwa hiyo aliattend, alikuja, alipofika tu airport akapiga picha na akawa notify mashabiki na wabongo ambao wanamfuatilia kwamba atakuwepo in town kwa ajili ya kushuhudia au kuhudhuria sherehe ya harusi ya Jux na Priscilla. Na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa katika hiyo harusi bwana, kilichokuja ku make headline ni kwamba alikuwa na ukaribu mkubwa sana na LULUDIVA katika after party katika baadhi ya kumbi za starehe hapa nchini Tanzania. Ni kwamba huyu jamaa alikuwa yuko very close na LULUDIVA, jambo ambalo likaibua mijadala mingi sana kuhisi kwamba huyu jamaa na LULUDIVA wako katika mahusiano, na kweli kumbe mahusiano yakawepo, na hivi tunavyozungumza ni kwamba mahusiano hayo yamekuwa moto kweli kweli, yani mahusiano yamepamba moto, penzi limenoga to the maximum, na LULUDIVA na Kevin bwana wamekuwa wakiposti picha, video zimesambaa mtandaoni zikiwa zinamuonyesha LULUDIVA akiwa yuko very close na Kevin kama vile ndiye boyfriend wake mpya kabisa. Kwa hiyo hii ndio new couple in town, ni kwamba Kevin na LULUDIVA wapo katika mahusiano, wapo katika penzi zito. Page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page hapa imeandika kwamba bwana, ila mapenzi na dada yetu kapata Mnigeria sasa anaburuza mjini, ila wadada wa mjini bwana hawaogopi magonjwa ka mimi siwezi uwi, ameandika hivyo. Haya, mwingine huyu hapa Juma Lokole naye pia amekuja ameposti hiyo video ikimwonyesha LULUDIVA akiwa yuko na huyu Kevin ex wa HAMISA MOBETO. Ameandika kwamba huyu baba kampenda sana LULUDIVA, kamnunulia gari Anaconda na Alphard mpya, yani Anaconda ni zile Harrier new model za milioni 60 na Alphard kama unavyoelewa Alphard bei yake. Kwa hiyo amemnunulia gari mbili kwa mpigo, amemnunulia ile Harrier new model latest edition and then amemnunulia pia na Alphard. Baba akapenda huyu binti, wapo Dubai wenyewe. Haya, page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana LULUDIVA azama kabisa penzini na aliyekuwa mpenzi wa Hamisa. Mambo hayo. Umeona bwana? Hii ni page nyingine wamekuja kuripoti hivyo wakiwa wametoa maelezo hapa kwa undani kabisa, wakiwa wameandika kwamba bwana msanii wa kike wa mziki wa Bongo Flava na filamu hapa Tanzania LULUDIVA ameamua kuzama kabisa penzini na mwanaume ambaye amewahi kuwa mpenzi wa HAMISA MOBETO, Kevin Sowax, ambaye yeye ni mfanyabiashara. LULUDIVA ameshare video Mbalimbali akiwa na Kevin Sowax katika hali ya mahaba kama njia ya kuthibitisha kuwa wawili hao rasmi kabisa kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Haya, peji nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana LULUDIVA ajimilikisha ex wa HAMISA MOBETO. Yani LULUDIVA bwana kamzunguka rafiki yake, ametoka na ex wake, mambo hayo. Haya, peji nyingine the same wameandika hapo kwamba hatimaye LULUDIVA amedhihirisha kwamba yuko katika mapenzi, ameweka hizi video hadharani kwamba yeye na Kevin Sowax ni wapenzi baada ya kuwepo kwa taarifa za hao wawili kuhusishwa katika mahusiano hayo. Lakini pia vile vile tukumbuke kuwa wawili hawa walionekana wakati wakiwa na ukaribu kwa mara ya kwanza tokea katika harusi ya Jux na Priscilla. Pia vile vile ni kwamba Kelvin Sowax pia alishawahi kuwaga na mahusiano na mrembo mwingine kutoka Tanzania anayefahamika kwa jina la HAMISA MOBETO ambaye kwa sasa hivi ni mke wa mchezaji mpira Aziz Ki. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na swala hili. Kwa mfano, kuna mtu ambaye kwamba bwana, wanawake tunachezewa jamani. Kwa mtu anasema bwana, kwa mara ya kwanza kabisa LULUDIVA ndio anapenzika mtandaoni live. Huko awali hatujawahi kuona vitu kama hivi. Yeah, of course LULUDIVA kweli huko zamani hatujawahi kuona akionyesha wazi kwamba yuko katika mahusiano ya mapenzi na akaposti mtandaoni kama hivi. Hii imekuwa ni mara ya kwanza. Rebilisi Business anasema kwamba bwana, kumekucha. Mikoba ya Mobeto kajitwisha LULUDIVA. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, msiwe na haraka wadada wa mjini bwana, kila mtu ataliwa kwa wakati wake. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ila wanawake kama hamna Mungu vile. Alitambua alitamba sana, lakini cha ajabu hiki kilichotokea sikutegemea. Kwa mtu kwamba bwana, yani wanawake huyu bro amewala sana. Mambo hayo. Mwingine huyu hapa anasema bwana ndo ujue kabisa kwamba mtu hakuna mtu atakayebaki. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, hayo ni maoni ya wadau mbalimbali baada ya kuonekana kwa hizi video ambazo zinamuonyesha huyu mpenzi wa zamani wa HAMISA MOBETO ambaye anafahamika kwa jina hilo la Kelvin Sowax akiwa yuko na LULUDIVA this time katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa inasemekana kwamba LULUDIVA na Hamisa bwana walikuwa ni marafiki. Sasa hiki ni kitendo ambacho kimewashangaza watu wengi sana kuona kwamba LULUDIVA ameamua kuingia katika mahusiano na ex wa rafiki yake. Mambo hayo. Swala kama hili ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje? E bwana, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.